Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darasa letu leo. Tutaendelea wapi tumewacha wiki iliyopita, kuendelea na mazungumzo ya carbohydrates. Carbohydrates ambayo tumesema kwa Kiswahili tunaita wanga. Watu wengi utasikia wanasema wanapenda mikate, wanapenda wali, wanapenda maharagwe. Hiyo ni sasa kusema kama mimi ninapenda vyakula ambavyo vinavyo wanga, vinavyo carbohydrate. Umeshanifahamu? Kweli sote, mimi mmoja wenu hivyo hivyo, wali, mikate, I mean, ni kitu kizuri, si kibaya, ushaona. Kwa hivyo watu wengi wanapenda wanga. Unaweza kula wanga kwa kweli, mwili wako unataka wanga, maana ni chanzo kikuu cha mafuta. Sasa na gari tulivyozungumza wiki iliyopita, gari haiwezi kwenda bila mafuta. Kwa hivyo carbohydrates muhimu katika mwili wako, ili ile carbohydrate tunakuwa ndo kama mafuta, kizungu tunaita fuel, inasaidia katika mwili wako. Kwa hivyo wewe kutamani au kupenda au kutaka kula sio kitu kibaya. Wanga ni muhimu kwa watu wenye sukari kwa kusimamia viwango vya sukari ya damu. Ushanifahamu? Alright? Ukila wanga au kila carbohydrate, sukari yako inapanda. Usipokula sukari yako inashuka. Sasa ufanye nini? Ule usile? Yes, lazima ule. Kiasi gani ndo muhimu kula. Kwa jumla wanaume inatakiwa kiasi gramu 40 mpaka 50 chakula chao kiwe ndo carbohydrates. Wanawake 30 mpaka 40. Lakini mimi ninapozungumza na watu huwa naambia inategemea yule mwanamke anafanya kazi gani au yule mwanamme anafanya kazi gani. Kama yule mwanamke kama India au Afrika kwengine ama wapi huku Marekani anafanya kazi zile zile kama anazofanya mwanamme, beba, shuka, panda, nini, na yeye pia itabidi azidishe zile carbohydrate. Kwa hivyo just because huyu mwanamke anaambiwa ale kidogo, no, haiwi hivyo. Sasa kuna vyakula vingi hatuvifikirii kama vinavyo carbohydrate. Mathalan, nitakuonesha hii packet ya maziwa. Haya ni maziwa. Hasa vipi utaniambia biasha kama haya maziwa na carbohydrate? Yes, yana carbohydrate. Kwa sababu gani? Haya maziwa yana sukari, hajatiwa sukari, lakini vile yalivyoumbwa maziwa yana sukari, yanaitwa lactose. Hasa ile ni carbohydrate. Kwa hivyo ni muhimu kujua kiasi gani. Ushanifahamu? Mbatata hii si vegetable, hii si mboga. Mbatata si mboga, mbatata carbohydrate. Kwa hivyo inabidi ujue kiasi gani unakula. Fruti, embe, ndizi, fruti nzuri, lakini tizama hii fruti vipi kubwa. Ushaona? Hizi ni sasa na mwenye sukari, mtu mwenye sukari, ndizi kama hii, ndizi mbivu hii, ni sasa anakula fruti mbili. Okay? Kwa hivyo hii ina carbohydrate. Hii embe ina fruit, lakini please ina carbohydrate. Okay? Watu wengine wanapenda chokleti. Chokleti wanakula carbohydrate. Okay? Maharagwe. Maharagwe si mboga. Maharagwe ni carbohydrate. Okay? Hii si mboga. Mboga mchicha, sio maharagwe. Maharagwe sasa wana wali, sasa wana chapati, sasa wana mkate wa boflo. Sasa kama tulivyozungumzia, carbohydrate lazima tule. Usiseme ninakata katika diet. No, lazima uendelee kula, lakini kiasi gani? Kiasi gani na vipi unapika? Wiki inokuja insha Allah tutazungumza ama protini ama fat, mpaka tumalize subject zote hizi, halafu nitaanza kukuonesheni vipimo katika sahani insha Allah, Mungu akipenda. Kwa hivyo lengo la leo, lazima ujue kiasi chako wewe unaruhusiwa carbohydrate kiasi gani kula. Asanteni.
Tutazidi kuzungumza tena.